KTN News. Get the whole story.
I am back na wamama wa fish. Let's find out how much you can make from fish farming.
So sijui kama bado mmeshapata ku fish yani inaitwaje?
Yeah, tumeharvest. Eh?
Ku harvest.
Okay, so, inaitwa cycle. So cycle 1 tumeharvest.
All right.
So hii ni cycle ya pili.
Okay.
Yeah.
Na muli manage kupata labda ngapi, mnauza vipi?
Oh, ilikuwa ni biashara mzuri.
Ehe.
Yeah, it's a good deal. Kwa sababu tumesema tuko na samaki 2,000.
Ehe.
Kwa pond moja imebeba 1,000, nyingine 1,000.
Yes.
So tunauza ikikuwa plate size 150 shillings.
150 moja.
Ya shilingi 150. So ukipiga hiyo sabu ni 300,000.
All right. So 150 times 2000 fish inakuwa 300,000.
Yeah. Inakuwa 300,000.
Aya, sasa mnagawanyaje mkiwa tu wenyewe kwa wenyewe hivi?
Okay, so tukipata hivyo kwanza tunachukua 10% tunapatia, tunalipa mwenye ana feeder.
Okay.
Feeder tunampa 10% ya hiyo pesa na ni mwenye kikundi. So tukishatoa pesa ya kufeed, tunatoa pesa pia ya kwanza kwenda kununua fingerlings, tunaweka kando.
Fingerling ni wale sasa wadogo, samaki wadogo.
Wale wadogo tunauziwa shilingi 7 ama shilingi 10 ama shilingi 8 na sumu. So after tushatoa pesa, in short tunatoa expense, tunaweka pembeni. So ile pesa tulibakia nayo cycle ya kwanza kwa mkono ilikuwa ni 150,000.
Okay.
So hiyo 150,000 tunaweka kwa village saving and loaning. Kila mtu anachukua shilingi 10,000. So ukishachukua 10,000 utarudisha na 10% ya hiyo 10,000.
Okay.
So hatutasema kwamba utarudisha every month. Hapana, but ndio hiyo cycle ya pili irudie after one year, itakuwa tayari umeshalipisha hiyo shilingi 10,000 na utaona kwamba bado tuko na profit. So tena tukiuza 300,000 utaona sasa cost pia tunazidi kukata. Sasa tukitumia 150 this cycle, next cycle itakuwa kitu kama 100. So hivyo ndo tunafanya. At the end of the day utapata kwamba mtu ataenda na kila mwaka mtu anaenda na shilingi 30,000 kwa kila mmoja wetu. Ile kitu ambayo imetuweka pamoja kama Stepping Stone. Sasa Stepping Stone tuko na miaka 15 kwa hii field. So our constitution, kitabu hiyo sheria tunafuata to the letter. Ndio upatiwe loan, tuko na arafa ama form ambayo una sign mpaka chief anakupigia rubber stamp.
Yes.
Pia kuna wamama pia ukiwapatia loan wanafanya nini?
Ona.
Wanapata pengine. So tukifuatilia sana mikazo ya constitution yetu, sheria ya kikundi ambayo sisi wenyewe ndio tulitunga hiyo sheria, hakuna mtu anaenda na pesa ya mtu, na pia sheria tunafuata na kila kitu inakuwa vizuri.
Yes.
Kikundi ukitaka survive ni kufuata tu sheria. Hata kama mimi mwenyekiti Esther nitafuata sheria, hakuna kubend, hakuna kubend sheria.
Hakuna mtu wa kupendelekea. Okay.
Yeah.
All right, mumesikia wanawake wamejipanga kweli kweli. Something very important ukiwa kwa kikundi chochote ile, iwe ni chama, iwe ni maneno ya biashara, kama mnafanya merry go round, very important mkuwe na a set of rules. Vile Esther amesema hao wenyewe walijitungia zao so that mnajua ni nini inawafaa na ni nini haiwafai, na hii inasaidia sana manake mara mingi tunapata kwa chama watu wanaweza kukosana just because of that. Mtu anaomba pesa harudishi, ama akirudisha hataki kuongeza ile interest juu, but as you can see tumeshawapatia the solution to that. As you start your group, hata nyinyi wenye mko na group tayari na mnataka kuendelea, make sure mko na constitution na make sure, very important, that mko na records. Aya, tena tuone mimea sasa.
Tumeona fish farming, crop farming nayo je?
Believe it or not, hizi carrots na hii beetroot nimetoa hapa, tujatoa kwa soko. I have actually plucked them. Mimi hata mimi nimekuwa farmer. As you can see, hata bado niko na mchanga. Hizi zimetoka tu saizi from the ground. So, nipatia a very huge list ya ma vegetables mingi different sana. Ni nini ina mkichagua? What are the things mnaangalia ndio mjue mnapanda nini?
Oh, tunataka tukue na balanced diet. Ukiweka chakula kwa meza ikuwe balanced diet.
Okay.
Sasa tusimama nikwambie tuko mpaka na beetroot inaongeza damu. So zaidi ya yote pia tunafunza wanachama wenzetu kuweza kupika chakula ambayo tunaita rainbow rice.
Rainbow rice ni nini?
Rainbow rice ni mchele ambayo iko na kala zote.
Okay, so inakuwa rainbow, eh?
Inakuwa rainbow.
Tuko na ka orange, purple, ehe, oh, violet.
Kila green, yellow, yellow,
Ehe.
Kitunguu pia umeona.
Oh, kuna mpaka kitunguu.
Aha.
Aha.
Alafu pia red button beetroot. So hata mgonjwa hiyo chakula inamfurahisha.
Okay.
Watoto pia hiyo color inaleta ladha.
Ehe. All right.
So tuna avoid kutumia Royco.
Ehe, na naona tuko na mgeni wetu wa leo.
Aha. Karibu sana.
Habari zenu, asante.
Ehe.
Okay.
Yes.
So huyu ndio nimesema kwamba alikuwa field assistant ama anatoka kwa county government. Ameweza kutusaidia sana kwa ukulima ama ukulima wa samaki.
Okay.
So ametusaidia, ametupeleka through kila kitu, ndio maana tukasucceed tukafika pale ambao tumefika.
Okay.
Karibu sana.
All right. Karibu sana.
Aha.
Asante.
Ni kazi mzuri sana hata na watu wenye mumesaidia wanawake pia wafike hapa, tunashukuru sana. Mnasaidia kivipi?
Okay, saa hii tunasaidia kwa mambo ya peana inputs. Like we have a program called Aquaculture Business Development Program.
All right. Yes.
Imesaidia wakulima sana within the rural communities kuja na maybe kuja na climate smart agriculture so that we give things like a liner pond so that fish can be farmed in areas that are even dry.
Yes.
Yeah, and that is also boosting the rural community so that wawe na chakula na pia wawe na some socio-economic things like kupeleka mtoto shule na vitu kama hizo. We are also promoting the issue of vegetable gardens strongly as county government through that program.
Okay. Okay.
So tunaomba wanahisani wengine, wahisani wengine pia wajumuike na sisi tuweze ku turn hii wheel ya food security forward.
Haya, tukifunga tu, kulikuwa na kitu moja tukitembea hivi ulikuwa umeniambia kuhusu NHIF. Labda unaweza ku expound kidogo.
Okay. Yeah, NHIF ni lazima. Afya ndio uweze kupata bima ya afya ni lazima kwa kikundi ya Stepping Stone. So zaidi hapo, after tukishapata mavuno, kitu ya kwanza ambayo tunafanya, kila mmoja wetu ako covered na NHIF.
Oh, wow.
Ya tunalipia shilingi 500 kila mwisho wa mwezi.
Eish. Sasa hiyo ndio motisha kabisa. Kama bado ulikuwa unashangaa what ni nini, kwa nini ujoin chama, inakusaidia vipi? Umeona leo tumekuwa na Esther, we've been able to see, tumejua venye fish pond, venye samaki huwa wanalewa kwenye fish pond, wanalelewa kwenye fish pond. Tumejua pia venye unajua mimea tofauti zinaweza kukuzwa na kugrow. And also again, as Esther amesema, they were also curbing a very big societal problem, ile shida ya sex in exchange for something. There is a lot of reasons why you should join a chama. So popote ulipo, mkiwa na chama mnaweza kuja pamoja muone pia mnaweza kuiexpand vipi, isiwe tu ni merry go round. You can see there's so many things mnaweza fanya, and the more you grow, the more other bodies are also willing to join. Kwa hivyo tumeshukuru sana, tumefurahia sana venye tumetembea huku leo, lakini Steve still has a lot lined up for you. Hatujamalizana, stay tuned.
Usha. Usikose kuniletea carrots. Mi acha niendelee na mama wa goats. Oh, kwa hivyo mkasema, kwa hivyo mkaandika proposal. Merry-go-round yenu bado inaendelea fiti.
Inaendelea.
So kwa hii proposal ambayo mlipatiana, mlikuwa mmeandika proposal ilikuwa na nini? Mlikuwa mmeandika nini? Mlikuwa mmeandika nini? What did you provide? Ndio proposal ipite mpatiwe pesa.
Tuliandika tunataka kufanya dairy goat.
Aha.
Tukipata hiyo pesa tunaweza kupata hiyo dairy goat.
Aha.
Tuanze kunini maziwa. Tupate maziwa. Hiyo maziwa tunaweza kuuza. Za zingine tunatumia zingine nyumbani.
Unajua nilipiga raundi huku na marafiki zangu. Ninapata watu wengi wanafanya fishing. Anytime unasikia Kisumu Nyanza unajua tu ni samaki. Nyinyi mliachanaje na mambo ya samaki mkasema samaki ikae tushike hii kitu tukamue maziwa?
Ya, vile tumepata mbuzi, samaki naye pia inaendelea, na hata saa hizi nimetoka baharini, ukiona pale samaki inachemuzwa. Samaki inaendelea, maneno ya mbuzi inaendelea, kila kitu tunafanya. So hatuwezi kuchoka kwa maana tulijiwekelea ati tunaweza. Kwa hivyo tunajitahidi vile tunaweza. Hakuna mwingine inaweza kufeli, yote inaenda sawa sawa.
Kabisa. Kwa hivyo sasa mkaamua ni hawa mbuzi. Hizi.
Nakamua jioni, nakamua asubuhi, alafu maziwa zingine kuna watu wanachukua hapa kwa boma yangu hapa.
Ehe. Ehe. Sasa kanatoa maziwa kiasi gani haka?
Hii asubuhi lita 2, jioni ndio lita 1. Kwa maana unaona kiangazi vile iko, na ikiwa chakula iko mingi inaweza toa lita 2 jioni na asubuhi.
Ala. Na maziwa mnakunywa nyinyi wenyewe ama mnauza ama maziwa inaenda wapi?
Nauza.
Ala.
Nauza.
Nauza.
Ehe.
Tena Fanta moja ile mililita 300 ni shilingi 50.
Eh. Eh. Kwa hivyo siku moja ni 3 liters.
Yeah.
All right. Na maziwa hii kitu, maziwa hii mbuzi tofauti yake na ya ng'ombe. Mbona mkukata hiyo mkasema acha tuweke ng'ombe?
Iko tofauti kubwa.
Eh.
Hii inakuwa heavy, iko nzito sana.
Aha.
Hata kidogo unatengeneza chai thermos.
Tena bei yake ni kali
Aha.
Bei yake pia ni kubwa,
kuliko hata hii ya ng'ombe.
Oh.
ni nene mno.
Ni kubwa. Bei yake iguru, sawa.
Igoro.
Watu na so hizi mbuzi so mnakaa pamoja ama ni kila mtu ako na mbuzi kwa homestead yake?
Kila mtu iko na yake.
Eh.
Kwa boma.
Wewe uko na yako? Ngapi? Na wewe mami?
Ni mbili kwa mbili, ilikuwa na dume, na dume imeenda kusabu mali ingine.
Ehe. Sasa vile mmeshikana na mambo ya mbuzi hivi, kuna watu ambao wameapproach ama mmeform sacco kama ya mbuzi sacco, vile mnaweza shikana kwa pamoja ili pengine kuna mdhamini ambaye anaweza taka kuwashikilia ili wapatie pesa mtengenezewe mahali mweke mingi. Mmeshikana kama sacco ya mbuzi ama ndio mnaelekea hapo?
Tumesikana kama zako ya mbuzi, lakini kila mmoja ako na yake nyumbani kwake, analisha vile anaweza, na ukikataa, ukishindwa kulisha tunakunyang'anya.
Aya. Ngoja, ukichukua mbuzi yangu unapeleka wapi?
Yani siko kwa chama, na
Iko kwa chama. Inarudi kwa chama.
Oh.
mwanachama akishindwa kulinda vizuri
Kama wewe hujui kutengeneza.
Eh.
tunamnyang'anya na tunapea mwenye anaweza kulinda.
Ah. So mnakutana na maziwa kama lita ngapi tuseme?
Kwa vile tutawasha kidogo ya kutumikia nyumbani itakuwa 25 liters.
Aha. 25 liters. Na moja ni how much?
50.
Kwa hivyo 25.
Ile 1 liter.
Eh.
Pesa kubwa.
Ah.
1 liter pesa kubwa.
1 liter unajua ni ile 300 millimeters times 3 plus 1 hand.
3, yeah. 1
Kwa hivyo na ile chupa ya soda ulisema ni how much?
Ndio ndogo
Eh.
ndogo 50.
ni 50.
Kwa hivyo unajua ni pesa ngapi? Ni 53 na kadogo. Kwa hivyo ni kama 150 per liter. Kwa hivyo unaona hiyo mkiwa 150 per liter, mkiwa na 25 liters, hiyo ni pesa hata mnaweza anza kujenga.
Pale. Ni kubwa. Ni mingi.
So yes, umoja ni nguvu.
Kutengana ni dhaifu.
Yes, so my inspiration today is start small, grow together. Na kama kawa jua, kama sio chama unaelekea wapi? Amka mahali huko, shikana na watu wawili watatu, start as friends and tomorrow is gonna be bigger than today. There is no I in a team. Chama ndio mwisho wa mawazo.
Haya basi, tumeweza kuzuru. It has been so much more than kenye tulidhani hata tutaenda kupata. Hey, I've learned so many things. Nimekuwa inspired sana. Kupata tu wanawake wamekuja wameshikana hivyo, it's really quite something.
Oh, umekunywa maziwa ya mbuzi wewe ama ni ya ng'ombe? Fanya maziwa nutritious.
Unataka kuniringia sana juu ya ulienda kwa goats.
Na nikakamua. Na wamama huko kwanza mbuzi.
Community level, government, tunaweza kupata change at different levels. Ukiwa kwa chama, mutapata mtu anakuja to your space to get the money because you have negotiating power. So vitu kama hizo tunasema watu wakishirikiana pamoja, change comes.
Kutembea kwingi, kuona mengi, kusikia mengi and you get to learn things. So kama umekaa pale umebaki unashindwa watu walianza wapi? Wanaanza pale kwa ground. Wanashikana, adui yako anakuwa base, mnaanza. Sio kila saa kutulia tu, unakunywa pombe kila saa, unachangisha do, unafungua WhatsApp group, watu wanaleta usiku. Come together, shikaneni. Through this lady tumeingia huku Homa Bay, tumepiga round, unapata wamama wanafanya mambo and they live together, the husband happy and the family stays together and it is very strong. From us Chama Show tunaweza kuhimiza write to us, talk to us in our DMs, in our social handle. Kama ni mtu wa email tuongeleshe, tuambie mko wapi, and what are you doing to inspire another Kenyan, because Chama Show is not for us, it is for you. Get inspired and start something small. The next near future is gonna be very big. So call me Steve. This is the Chama Show.
Kutoka sisi, I've been your host Rusha Jose. Tumeshukuru sana, tupatane next week.
Send the word chama to 22845. That's 22845. If you would like us to cover your chama or group, reach out to us on 0790 311 933.
Or send an email to chamashow@samshidigital.co.